Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta kombe la 28 kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka Yanga inashikilia rekodi sasa hivi, yani msimu huu kuwa timu ya kwanza duniani na sio Tanzania wala bara Afrika, bali ni duniani kuwa ndio timu ya kwanza ambayo haijapoteza mchezo wowote ambao imecheza msimu huu, yani kimaanisha kwa kufungwa hawajapoteza mchezo huu ndani ya dakika 90. Hakuna timu yoyote ambayo iliwahi kuifunga Yanga wakaacha alama tatu. Yanga wanashikilia rekodi hiyo duniani. Kwa hiyo ni moja kati ya vilabu vikubwa kabisa duniani ambavyo vina rekodi hiyo. Yanga unafahamu msimu huu wanakuambia kwamba wana jambo lao, wanaitaka kombe hili, wapo juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa jumla ya alama 51, tofauti ya alama 10 ambazo wanamwacha mpinzani wake Wekundu wa Msimbazi ambaye ana alama 41. Ukiachana hivyo, unafahamu kwamba Yanga msimu wenyewe wanakuambia kwamba umeshamalizika, wanachofanya ni kukamilisha tu. Ukiweza kushuhudia wanajiandaa kuweza kushiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika. Umeweza kushuhudia usajili ukianza kufanyika na wengine tayari unaambiwa tayari washasaini kandarasi za kuweza kuitumikia Yanga. Lakini Yanga unaambiwa mpaka sasa hivi hajaongeza mkataba mchezaji wa aina yoyote ambaye yupo Yanga na mkataba wake unaelekea mwishoni, hajaweza kuongezwa. Hivyo Yanga unaambiwa malengo yao ni kushiriki kombe la klabu bingwa na kuweza kutoa ushindani, hivyo wanahitaji nyota ambao wana uwezo wa kutosha. Sasa ishu kubwa iliyopo ni kuhusiana na wachezaji wenye mikataba ambayo inaelekea ukingoni. Miongoni mwao unazungumzia beki kitasa, beki namba 5 Bakari Nondo MWAMNYETO. Kumekuwepo na taarifa kwamba anaelekea vilabu tofauti tofauti, huku ishu kubwa ikiweza kuzungumzika kuelekea Wekundu wa Msimbazi. Azam pia wanamtaka, Yanga pia wenyewe bado wanamtaka, na klabu nyingine kutoka Uturuki wamekuwa wakiendelea kuweza kupigania dili hilo la mchezaji huyo. Sasa unaambiwa meneja wa mchezaji huyo, hapa unazungumzia meneja wa mchezaji Bakari Nondo MWAMNYETO, Bwana Kasa Musa ameweza kufunguka kuhusiana na madili haya manne ambayo yako wazi sasa hivi juu ya mchezaji wake. Anasema kwamba meneja wa beki wa klabu ya Yanga Bakari Nondo MWAMNYETO Kasa Musa amethibitisha kupokea ofa kutoka vilabu vya Simba, Azam pamoja na Yanga wenyewe kwa hapa nchini Tanzania, huku akiweka wazi kuwa kuna vilabu kutoka nchini Ugiriki na Malta inayomhitaji huduma ya beki huyo. Kasa Musa anaishi kwa sasa nchini Italia amesema Simba wameweka ofa nono mezani kuliko vilabu vyote ambavyo viko Tanzania, huku mazungumzo yake na klabu yake Yanga yakiendelea vizuri. Hata hivyo, meneja huyo amesema mwisho wa mwezi huu atakwenda Ugiriki kwenda kusikiliza ofa za hizo klabu ambazo zinamtaka Bakari Nondo MWAMNYETO, alafu akimaliza anakuja kwa Tanzania kuona je, hizo dili zinaweza kulipa. Lakini kuimkwanja, unaambiwa mkwanja ambao umewekwa mnono Zaidi ni kutoka wekundu wa Msimbazi kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo alichokisema Bakari Nondo MWAMNYETO anasema kwamba bado yuko kwenye mazungumzo na uongozi wa Yanga, hivyo kama wasipoweza kufikia makubaliano ama wakifikia makubaliano wataweza kujua na wataweza kushuhudia klabu gani atakwenda, lakini kama ikishindikana, basi yuko tayari kwenda kutumikia klabu ambao watakuwa wako kwenye makubaliano ambao yeye ameweza kuridhia. Bila shaka hapa klabu ambayo imeweka mkwanja mrefu ni klabu ya wekundu wa Msimbazi. Je, unadhani Bakari Nondo MWAMNYETO ni chaguo sahihi kwa wanasimba? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.